Mheshimiwa Spika.
Kata ya Mlimba ni kubwa sana na hivyo hustahili kuwa jimbo la uchaguzi linalojitegemea. Je, ni lini serikali itajenga kituo cha polisi Mlimba ili kuondokana na kero ya kuazima majengo ya TAZARA ambayo bado hayakidhi mahitaji?
Kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Susan Limbweni Kiwanga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa kata ya Mlimba, tarafa ya Mlimba, wilaya ya Kilombero ni kubwa ikiwa na kituo kimoja cha polisi cha tarafa kinachohudumia kata saba za Kamwene, Utengule, Kalengakero, Chisano, Uchindile na Masagati. Aidha, ni kweli kuwa jeshi la polisi linatumia jengo la shirika la reli la Tanzania na Zambia TAZARA ambalo halikidhi mahitaji ya kuhudumia ulinzi kwa tarafa hiyo yenye wakazi zaidi ya 40,000 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2002. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa ujenzi wa vituo vya polisi maeneo mbalimbali nchini ikiwa ni pamoja na kata ya Mlimba aliyosema Mheshimiwa mbunge. Azma hii njema ya serikali inakamishwa na ufinyu wa bajeti ya serikali. Mara hali ya kifedha itakaporuhusu, maeneo yote yasiyo na vituo vyenye hadhi stahiki hapa nchini yatapewa kipaumbele ili kutoa huduma hii muhimu ya ulinzi na usalama kwenye majengo stahiki. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii muhimu kuwashukuru wananchi wa tarafa ya Mlimba ambao kwa kushirikiana na jeshi la polisi wameanzisha mchakato wa ujenzi wa kituo cha polisi na tayari eneo limepatikana na michango ya wananchi inaendelea kutolewa ili kuanza ujenzi wa kituo mapema iwezekanavyo. Huu ni mfano wa kuigwa na wananchi wa maeneo mengine yenye mchakato ya ukosefu wa vituo vya nyumba za makazi ya askari wetu kama inavyofanyika kwa miradi ya shule, zahanati na maji.
Mheshimiwa Susan Kiwanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu yaliyotolewa, lakini kwa taarifa tu, kituo hiki cha Mlimba sio kwamba kinahudumia tu tarafa zilizotajwa, isipokuwa kinahudumia pia wananchi wa wilaya ya Ulanga kule Ngohelanga Malinyi, kinahudumia pia wananchi wa wilaya ya Njombe kule Madeke Lupembe, wote wanahudumiwa na hicho kituo, lakini vile vile Mufindi wanahudumiwa na hicho kituo kule Mafinga ambapo kilomita 25. Sasa hali ni mbaya zaidi, wana pikipiki tu na kutoka kituoni mpaka huko mpaka magereza ni kilomita 150 kupeleka mahabusu. Lakini kibaya zaidi kina askari mmoja tu wa kike na kina chumba cha mahabusu. Sasa mimi chumba cha mahabusu wa kike. Sasa mimi ninasema naomba serikali pamoja na ufinyu wa bajeti wa hela, je, pamoja na wananchi kujitolea kujenga, nyinyi serikali mnaunga vipi nguvu za wananchi katika kuharakisha kujenga hicho kituo ambacho kina hali mbaya sana? Hilo ndio swali la kwanza. Swali la pili, pamoja na kuwa kuna matatizo Mlimba, lakini wilaya ya Kilombero hapo Ifakara kwenye kituo cha wilaya cha polisi kiko yani karibu kabisa na mafuriko na yanaingia maji kila mwaka. Hali ni mbaya kuliko kiasi, na wanatumia majengo ya maliasili. Hivi Kilombero tumekosa nini? Yaani wilaya majengo ya maliasili, kule Mlimba majengo ya TAZARA. Sasa serikali mnaweka kipaumbele gani katika wilaya ya Kilombero kuhakikisha kwamba wana kituo cha polisi angalau cha wilaya pale Ifakara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, Wizara ya Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Spika, ina mpango kabambe wa kuhakikisha kwamba vituo mbalimbali vya polisi ikiwa ni pamoja na kituo hiki cha Mlimba kinafanyiwa ukarabati. Mwaka huu Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya maendeleo ambayo tumeipitisha hapa bungeni tumetenga shilingi bilioni 8. Kipindi kilichopita kulikuwa na bilioni 5. Mara pesa hiyo itakapotoka kwa wakati, kituo cha Mlimba kitapewa kipaumbele cha kwanza. Nitumie nafasi hii kwa mara nyingine kuwashukuru sana wananchi wa Mlimba ambao kwa jitihada zao wamechangia fedha na kamati imeshaundwa ya watu 6 ya kuanza huo mchakato. Mpaka sasa zimekusanywa takriban Milioni 9. Na hivyo serikali, wizara inaahidi pesa itakapotoka ya bajeti, maana bajeti imeongezwa toka bilioni 5 mpaka 8, kituo hiki cha Mlimba kitapewa kipaumbele cha kwanza. Kwa hiyo serikali inaahidi kabisa kwamba eneo hili litapata kuzingatiwa, na nimpongeze sana Suzana kwa kuzingatia masuala ya ulinzi na usalama na kuunga mkono sera za Chama cha Mapinduzi.
Ya pili alikuwa kwenye nani hii? Ala, nilikuwa nataka nimwite Mheshimiwa Laizer.